Unajua kila mtu anajipanga kisiasa. Na sasa unajua ukiongelea mambo ya UDA, sasa hapo ndipo tupo sisi kama mahasala, hapo ndio tunaangalia, na hiyo ndio chama ile tutaenda nayo mwaka 2022. Na wakati tunasema bottom up, nimeona watu wengine, kwa mfano juzi jana naona Mudavadi anabadilisha maneno ni kutoelewa maana ya bottom up. Bottom up inamaanisha uchumi, unajua vile umesorota kwa nchi hii yetu ya Kenya. Umeona hali kwa kweli, labda wewe uko hapa KBC hujui kule nje kuna watu wanahangaika na hii mambo ya corona vile imekuja, watu wanahangaika zaidi kibiashara, so uchumi umeenda vibaya sana Kenya yetu. So hii bottom up ni moja ya agenda ile tumekuja nayo kwa UDA kwamba badala ya kusaidia wale matajiri wanazidi, tusaidie yule mwananchi wa chini ambaye ni maskini pale chini, ambaye saa zingine analala njaa, ambaye saa zingine hana namna yeyote. So bottom up inamaanisha kuwa huu uchumi, hii UDA tumesema, na nimesikia, nafikiri mumesikiliza hata naibu rais kila wakati akielezea wananchi. So mtu mwingine akikanusha, tunashindwa kama haelewi. Inamaanisha yule mwananchi wa biashara ya chini kabisa anyanyuliwe aweze kujisaidia, ama yule mwananchi hana chochote apatiwe kitu cha kumsaidia. Kwa mfano tuna CDF. Mimi nataka kusema CDF imesaidia pia mwananchi kule chini, kwa sababu inalipa school fees, inajenga mashule, inaweka maji kwa mashule na mambo mengine yale, kuwa mzazi yule hajiwezi, na pia inalipia wanafunzi wengi school fees, inasaidia ile familia yenye iko chini haiwezi kupeleka hata mtoto shuleni. So hii bottom up sasa tunataka sisi kama mimi mjumbe ama rais yule atakuwepo, alete namna ile ya kusaidia yule mwananchi wa chini apate kitu anaweza jihusisha nayo afanye ili aweze kulisha familia yake, aweze kujiendelesha. Kwa mfano, nikikupa mfano mzuri, sisi jana tulikuwa tumeenda kule Ol Kalou, Rurii Ward, ambapo yule Francis Muraya alikuwa amefaulu kwa tiketi ya UDA. Sisi tulienda kuambia hao wananchi wamefanya vizuri sana, wakampigia Francis Muraya kwa hii tiketi ya UDA ambayo ni mpya, ambayo unajua haijakomaa sana kama zile zingine, lakini umeona vile inafukuza hizi zingine huko Kenya.
Na pengine tukirejelea hili swala la bottom up, Manake pengine Wakenya wanajiuliza ni mfumo upi ambao mtatumia tofauti na ule ambao pengine uongozi wa awali ulikuwa ukitumia.
Ndio.
Manake umetaja kuhusiana na CDF ambayo inahakikisha kwamba katika maeneo bunge zile fedha zinamfikia mwananchi.
Sawa sawa.
Mtafanya nini tofauti kupitia mfumo huu?
Katika huu mfumo ni kwamba sisi unaona vile tuko na CDF inakuja kule kwenye kila constituency. Sasa sisi hii bottom up itawezeshwa sana sana na pesa ya serikali, itaongezwa milioni 100 kila constituency, na hiyo pesa ni kama vile ile unaona Uwezo Fund inasaidia kina mama, lakini kwenye tuseme ma groups. Sasa hii inalenga mtu mmoja, kama ni mtu kama wewe Nancy uko chini, hii pesa itawekwa kila constituency. Na naibu rais hata jana juzi amekuwa akiongelea kuwa atahakikisha yeye akiwa rais ataweka kila constituency milioni 100. Hii milioni 100 itakuwa inasaidia wale wananchi. Mtu unaangalia unafanya biashara gani ndogo wewe kama binafsi, labda unafanya biashara ya mtaji ya 2,000, 3,000, unaongezewa kama ni 5,000. Kwa mfano jana tumeenda kule Rurii, naibu rais aliweza kusupport wale wafanyabiashara wa chini na aliwapatia wafanyabiashara 300 kila mtu shilingi 5,000 5,000. Wewe Nancy unafikiri hiyo hajainua uchumi wa yule mwananchi wa chini? Tukiongelea wheelbarrow nafikiri ni symbol kama vile watu wanachungwa, lakini unajua watu wanageuzia.
Naam. Naam, bila shaka tutakuwa tunaendelea na mazungumzo haya kuhusiana na uchumi na siasa, lakini kwa sasa hivi mtazamaji, tunazungumza naye mbunge wa Kuria Magharibi, Mathias Robi, na bila shaka tupumzike tu kidogo, kisha tutarejea baada ya muda usiokuwa mrefu.
Naam, karibu sana mtazamaji kwenye awamu ya pili ya Tamrini. Leo hii tunazidi kuangazia kuhusiana na siasa na uchumi wa taifa hili. Je, ni vipi ambavyo siasa za taifa hili linaathiri ama zinaathiri uchumi wa taifa? Na leo hii tunazungumza naye Mathias Robi ambaye ni mbunge wa Kuria Magharibi. Mheshimiwa, pengine tuzungumze kuhusiana na ufisadi ambao pengine umekuwa ukiathiri uchumi wa taifa kwa kiwango kikubwa. Pengine mikakati ipi ambayo inastahili kuwekwa tofauti ili kuhakikisha ya kwamba ufisadi unapigwa vita, manake unaathiri uchumi kwa njia moja au nyingine?
Kweli kabisa, mimi kama mjumbe ambaye nawakilisha wananchi wa Kuria West na Wakenya wote, pia ni sikitiko kubwa wakati tunaona pesa za Kenya zikiibiwa kihalali kabisa. Unaangalia, mimi nataka nikupe mfano moja Nancy, kuwa wakati wa corona tumeona KEMSA vile pesa iliporwa na watu kweli, EACC, DCI wamefuatilia, na tuliona hata rais akasema amepeana siku kuwa wafanye uchunguzi, lakini hiyo maneno ni kama imepotea. Na sisi tumeangalia wale watu na kweli kampuni zimeonekana zile zimetumika kuiba. Uchumi wa Kenya umeenda chini sana, na tunajua Kenya inapata mikopo kutoka nje mikubwa kila wakati. Na hata juzi nilisikitika sana na kinara wa ODM wakati alikuwa anashauri rais kuwa aendelee kukopa zaidi, na kabisa anasimama hadharani kwa wananchi anasema nchi ikope, iendelee kukopa. Na wanasema hivyo kwa sababu hao hao ndio wanaiba hizo hela, hao ndio wanaiba hizo pesa.
Hatuna uhakika manake tusitaje majina.
Mimi hatuna uhakika, lakini EACC imeonyesha. Sisi tunafuata kile, unajua EACC ndio wanachunguza, DCI ndio wanafanya uchunguzi, si ndio? Hao ndio tunafuata, tunasema kuwa wamesema fulani
Manake ikiwa hayuko hapa kujitetea itakuwa ni haitakuwa haki kumtaja kwa majina.
ni sawa, ndio tunasema okay, mimi sijataja mtu yeyote, lakini nasema inaonyesha, kama inaonyesha hao wamechukuliwa hatua gani? Na sisi tunataka kuwa hii nchi, na anajua sasa hivi, mimi nataka niseme ukweli kwamba hata uchumi, mimi nimekuwa mbunge kuanzia 2013 mpaka wakati 2017, nchi ilikuwa inaendelea vizuri na uchumi ulikuwa unaonekana maendeleo vizuri, lakini baada ya hii 2017 2018, baada hata handshake, hii handshake nafikiri ipo na jambo ndani ambayo inasumbua, hata nafikiri ndio imepeleka uchumi chini, kwa sababu sasa unajua hii siasa hata sasa hivi 2022 rais anakuwepo na naibu wake anakuwepo, ili wafanye kazi kwa pamoja na wasaidiane kunyanyua uchumi wa nchi.
Na pengine wale ambao wanapatikana, unaona ya kwamba zile tume ambazo zinahusika katika kupiga vita ufisadi, unaweza kusema ya kwamba sasa hivi kuna hatua ambazo zimepigwa ambazo kama wananchi watasema ya kwamba ni za kuridhisha?
Mimi naweza sema haziridhishi kwa sababu hakuna lolote limetendeka kuonyesha kuwa tuseme serikali yetu basi ama hizi tume za ufisadi zinafanya mambo ya uhakika ya kuonekana. Unajua shida kumekuwa Kenya sasa hivi ni siasa na vitina. Hiyo vitina ndio inasababisha kuna kuwa na watu wanaumizwa bila sababu. Kwa mfano mimi naweza toa mfano, juzi hapa wamemshika Rigathi kuwa kuna ufisadi. Sisi wenyewe, mimi nikiwa mmoja wao, nilienda mpaka pale DCI office, tulitaka kuangalia ni nini. Walikuwa hawana charges zozote kuonyesha kuwa amekamatwa kwa sababu gani, hawana.
Maanake tunafikiri kwamba ni masuala ambayo yako kotini, hivyo basi tusizungumze kuyahusu kwa kina.
Sawa. Ninakupa mfano wa huu uchumi, ni ufisadi umeuliza. Ndio maana nataka kusema labda serikali ijipange kwa njia nyingine. Serikali ilikuwa inafanya kazi mzuri ikifuatilia mambo ya ufisadi, lakini sasa hivi ukiangalia, kwa sababu unajua opposition wakati ilikuwepo ilikuwa inasukuma serikali, na hata mimi nilikuwa hapo ndani ya serikali, unaangalia kweli kazi inasonga, ama hiyo opposition ingeweza kusukuma ikaonyesha kuwa hapa tumeona kuna shida, itatatuliwa namna gani ama itafuatiliwa namna gani, hata rais ama hizi tume zingeweza kuamuka. Sasa hivi hakuna ufisadi tunaweza sema kuwa wanafuatilia, kwa sababu mimi nimesema, natoa mfano kabisa ikieleweka.
Unakuta wale watu wa opposition sasa hivi ndio wameingia kwa hiyo serikali, na unakuta baadhi yao ndio wamepatikana na hizo scandal ndani. Je, ufisadi huu utatatuliwa vipi?
Naam, turejelee swala la uchumi na ningependa tuzungumze kuhusiana na hatua ambazo taifa limepiga hususan kutokana na ugatuzi. Hapo awali ulikuwa umezungumza kuhusiana na zile fedha za CDF ambazo zinahakikisha kwamba fedha zinamfikia mwananchi kufikia pale mashinani. Je, unaona ya kwamba ugatuzi umepiga hatua katika kusaidia pale ama tofauti nini inastahili kufanywa? Maanake wakati wa Moi tulikuwa tunaona ya kwamba kulikuwa na ile kutafuta fedha kupitia zile ambazo zilikuwa julikana kama district, kuhakikisha kwamba fedha zinawafikia wananchi kwa urahisi pale karibu. Tuzungumze tu kuhusiana na ugatuzi na matunda ambayo pengine tumeshuhudia kufikia sasa.
Asante Nancy. Kwa kweli ugatuzi ulikuwa umeanza kusaidia mwananchi kule chini, na fedha zilikuwa zinateremka kwenda kwenye counties hizo, maendeleo inasonga. Na mimi nataka kuwa wazi niseme kwamba sasa hivi, hata sasa hivi najua magovernors wanalia, hakuna pesa imeenda kwao, hakuna pesa. Treasury wanajaribu kusukuma, hata chairman wao nasikia juzi alikuwa ametoa tahadhari kuwa wanaweza wakafunga counties, tukaona pesa kidogo mapeni imeenda. Hapo ndio tunalalamika sasa hivi, tunasema sasa hivi hakuna fedha, tunashindwa sisi kama wajumbe, hata hii fedha inaenda wapi? Mikopo iko kila wakati, hii pesa county, hata sasa hivi ukiangalia pesa imewekwa, lakini haiwezi enda kule kwa sababu inaonyesha kuwa treasury hamna pesa. Kwa hivyo mimi nataka kusema ugatuzi ingeweza kusaidia wananchi wetu, kama vile nilisema kuwa CDF ikipeanwa angalau inasaidia wananchi. Hata sisi ukiangalia hata ile financial year ya nyuma, sasa hivi tuko 2021 2022 ndio hiyo project tumeanza, zile proposal tumeweka, lakini unakuta hata ile ya 2020 2021 pesa yote ijawekwa kwenye account ili tuweze kufanya nayo mambo. Inakuwa ni kusukuma kwa nguvu. Kwa mfano siku ile budget tulikuwa tupitisha budget, kabla tulisema hatuwezi pitisha hii budget ya sasa kabla ile nyingine bado kuna arrears nyingi. So hizo pesa zikisukumwa zikienda kule ndio zitasaidia wananchi. Sasa huu ugatuzi percentage ni kidogo kwa sasa hivi 15, asili hiyo unakuta bado haijaenda. Je, hata huwa tunauliza ingekuwa hii 35 ambayo hata ilikuwa inawekwa kwa BBI ambayo tunajua imedidimia na haiwezekani, je, ingekuweje? 15 inakuwa ni shida. Kama serikali yetu hii ingeweka mikakati vizuri, wakati hizi fedha zinatakikana kwenye kaunti, kaunti ipate vilivyo, ugatuzi ungekuwa muhimu sana kwa wananchi wetu na hata ingesaidia kuondoa huu umaskini
Hivyo basi kwa sasa hivi tatizo ni kwamba pengine kuchelewa kwa fedha kufika katika yale maeneo bunge na hata wadi ili kuwanufai wale wananchi.
kabisa. Kama fedha haijafika, itakuwa sasa tunasaidia ugatuzi kivipi? Tutasema ugatuzi inatusaidia namna gani au inasaidia wananchi namna gani? Fedha ndio shida. Ingekuwa inafika pale kwa muda mzuri ili wananchi kama ni miradi fulani, kwa mfano kama sasa hivi tunajua wanafunzi wanaenda shuleni. Kuna magavana wengi sasa hivi wametoa ile scholarship zao. Je, watalipia hao wanafunzi vipi kama hakuna fedha? Hiyo ndio inakuwa ni shida. Kuna miradi wameweka kwenye mawards na hiyo pesa hamna. Unaenda unapita financial year nyingine, unaruka mwaka mwingine, ile ulikuwa umepangilia bado pesa haijaingia. So hivyo ndio tunasema kuwa tunakuta saa zingine ni hao viongozi wetu ndio wanaturudisha nyuma. Na ndio maana unaona mimi nina support hii mambo ya Hustler Nation kuwa kama vile tunafahamu. Unajua mimi nimekaa na naibu rais hiyo miaka yote na ninajua vile anafanya kazi na vile anatuhakikishia kuwa hii uchumi, hata hii unaona kama sasa hivi hii mambo ya ugatuzi ni kama inadidimia kwa sababu ya fedha. Unajua fedha ndio kila kitu. Kama hamna fedha, hata kama wewe ni governor utafanya nini? Ni kama mimi mjumbe, kama sijawekewa pesa kwenye akaunti ile ya CDF, hawa wananchi nitawafanya vipi? Nitafanya miradi na nini? Kwa hivyo ni fedha iwekwe. Na ile mikopo mimi nilikuwa hata naimiza serikali yetu kuwa wakati tunapata hii mikopo, kuna mambo yale ya kufanya ya kwanza, first priority. Kama ni fedha tupange.
Kwa mfano kama CDF sisi tukipata hiyo inasaidia wananchi. Ugatuzi huu ungesaidia mwananchi. Na mara ya kwanza ilikuwa inatembea vizuri sana. Hiyo miaka 5 ya kwanza kazi ilikuwa inafanyika. Hata county ungeona, hata kama ni wale macontractors walikuwa wanafanya kazi, unaona kweli mabarabara zimefanywa, maji, ECD walikuwa wanasaidia na mambo mengine mengi. Lakini wakati unakuta kuwa magavana wanalia wanasema hamna pesa, na unakuta hata mishahara yenyewe watu hawajalipwa miezi 3. So hapo utakuwa unajenga kweli ama tunamaliza watu wetu? Unakuta kuna wale hata ma contractors wamefanya kazi wamemaliza miaka 2, miaka 3 hawajalipwa. Unaona? Wengine umesikia hata kabisa manyumba zao zimeuzwa kwa sababu hawajalipa, kwa sababu hawajalipwa na counties. So imekuwa hivyo. Nafurahia pia wakati mmoja wakati rais alisema counties ziangalie zile arrears, zile arrears ambao hawajalipa walipe kwanza, walipe hao wafanyikazi. Walijaribu kulipa lipa, lakini ikafika mahali tena ikagoma. Na hapo mtu kama amejitolea kufanya kazi, ameenda kwa benki, amekopa, na mnaelewa hii interest ya sasa hivi iko juu, unakuta wananchi wetu sasa wanadidimia namna hiyo hata kibiashara. Lakini wakati kuna fedha unakuta hata kama ni yule mama mboga anafaidika kwa namna nyingine. Hizi pesa zikifika kule unakuta wanafanya biashara vizuri, unakuta familia wanaishi vizuri. Na ndio maana tunasema hii bottom up. Unajua kama hii Kenya imejulikana kuwa wale, ndio hata Biblia inasema wale wanavyo ndivyo wanaongezewa pia. Lakini itakuwa bora zaidi wale watu wa kiwango ya chini wakisaidiwa kwa namna moja, ili waweze kufanya biashara hata kama ni kidogo, ili waweze kujinufaisha kifamilia na kuweza hata kusaidia familia zao.
Na ningependa tuzungumze tu kuhusiana na hili swala la kuwanufai wananchi pale chini.
Kenya hii
Na we kama mbunge, ningependa tuzungumze kuhusiana na ile mikakati ambayo imewekwa na serikali, mikakati ambayo iko katika kaunti na hata katika maeneo bunge ya kuhakikisha kwamba kuna zile fedha ambazo ikiwa vijana wangependa kuanzisha biashara, makundi yoyote, unaona ya kwamba wananchi wamefahamu kuhusiana na ile miradi ambayo ipo ya kuwasaidia. Ikiwa pengine una biashara ungependa kuanzisha, ufahamu ya kwamba kuna mahali ambapo mnaweza mkaungana kama kikundi na kupata zile fedha. Wananchi wamefahamu hayo kwa kina katika yale maeneo bunge?
Unaona kwa mfano tuko na hii Uwezo Fund ambayo tunapata fedha kule kwenye constituency, alafu tunaangalia makundi yale yanafanya kazi, tunafanya vetting. Tunawapatia, tulikuwa tunaanza na 50,000, 100,000 tunapewa vikundi. Kuna wale wanarudisha vizuri na tunaongeza tena pesa, hata unapewa hata 200,000 na zaidi. So hii bottom up ya kusaidia mwananchi pia vile vile, unajua kuna kikundi unaweza kuta kikundi cha watu 10, ukakuta wawili au watatu wana bidii na wengine unakuta wanachangia kwa uvivu, wanakosa hata kurudisha hizo fedha kilon. So wasiporudisha, unajua kama tuseme serikali inafuatilia kwa warudishe, unakuta wote wanaumia, ila imesaidia kina mama sana sana wanafanya vizuri kwa sababu wakipewa hizi loan, kina mama unajua ni mama wanajipanga. Unaweza kuta vijana wengine wamejikusanya kikundi ya watu 10 wamepewa fedha na wameenda wamecheza nayo, labda wengine unajua ni walevi, wakakunywa nao pombe, wakafanya nao mambo mengine, unakuta inakuwa shida kurudisha. Na ndio maana sasa hivi hii bottom up tunasema sio kusaidia kikundi, inakuwa ni ya kusaidia mtu kibinafsi. Kama wewe Nancy, tuseme uchumi wako uko vibaya, una kabiashara kidogo, unachoma mahindi mahali ama una kioski yako. Sasa hii pesa ikiwepo kama vile CDF, tuongeze milioni 100 ya kusaidia hao vijana au kina mama, mtu binafsi. Kama unachoma mahindi una capital, na nilikuwa nimesema una capital, labda unakuta hao watu wana capital kidogo sana, 1,000 ndiye anafanya nayo biashara. Ama mtu amefungua ka kioski kadogo mahali hata anafanya mambo ya kuchaji simu, unakuta ana capital 3,000 ama 5,000.
Na pengine kama bunge, pengine sasa hivi wakati tunafahamu ya kwamba imesalia takriban mwaka mmoja kabla ya ule uchaguzi mkuu, kama bunge mnaweza kusema ni kipi ambacho sasa hivi mmefanya kuweka mifumo ambayo imeratibiwa katika kumsaidia mwananchi kiuchumi?
Kiuchumi, unajua ndio maana tunasema kuwa ile pesa ya ugatuzi, najua hapo ndio fedha imewekwa kwa wingi.
Unaona na mabilioni ziko hapo za kwenda kwenye kaunti. Hiyo fedha ingekuwa inafika kwa muda mzuri na kwa pamoja na wale magavana. Na unajua ni vile tena tumesema ufisadi. Ukiangalia karibu gavana wote, shida ni hiyo ya ufisadi. Pesa inafika, they cannot account for. So inaleta hiyo shida. Otherwise nataka kukuambia kuwa ugatuzi, tukipangilia serikali vizuri, kuna fedha ambazo zinaweza saidia wananchi wetu. Kuna miradi kwenye kaunti tofauti tofauti, unaweza ona kwa mfano agriculture, wengine wanapeana ng'ombe. Niliona kama kaunti ya Migori wanapeana ng'ombe ya maziwa kwa familia. So hii inasaidia pia. Sisi kitu tunalaumu ni kwamba hatuwezi laumu saa zingine sana sana. Magavana wana shida yao, na pia serikali yetu ya juu nataka kusema iko na shida pia, kwa sababu hizi fedha sisi na tunalia na tukisema kuwa kama fedha zipo na zikuwe devolved kule chini, wananchi maisha itakuwa mzuri. Na nataka kusema hii nchi ya Kenya, mambo ya pesa, hii nchi ya Kenya imejipanga, ijapokuwa matatizo ni hayo tu ya ufisadi, kuwa kila mtu anaangalia ile pesa kuwa ikiingia hapa imepangiwa mambo mengine badala ya maendeleo. Yaani wamekosa kujali yule mwananchi mwenye ako chini kule, mwenye analipa hata ushuru, kuwa yeye akisaidika hapa, akiinuka kidogo, ndivyo hata nchi pia itapata ushuru wa kuinua uchumi wetu. Kwa hivyo mimi kitu ninaweza sema hapa ni kwamba hii Kenya imevurugika sasa hivi, na imevurugika kwa sababu ya hii mambo ya handshake. Unajua sasa
Naam, tutazungumza hayo siku nyingine manake muda umekwisha. Lakini shukran sana kwa muda wako mtazamaji. Tumekuwa tukizungumza naye Mathias Robi ambaye ni mbunge wa Kuria Magharibi. Tumeangazia tu mengi kuhusiana na siasa la taifa hili na vilevile njia bora za kuinua uchumi wa taifa. Na hivyo basi kufikia hapo mie nafika kwenye tamati ya Tamrini. Taarifa zaidi utakuwa unazipata mwendo wa saa 7 kwa lugha ya Kimombo ukiletewa naye Jackie Wambiru. Mie naitwa Nancy Okware, mfasiri kwa upande wa ishara ni Susan Thuku. Kwa heri.
Ilikuwa fupi.